Korona ni moja ya magonjwa ya mlipuko yaliyoanzia huko China. Maandiko katika kitabu kile cha Hesabu 12 aya ya 15. Miriam dada yake Musa alipomkashifu na kumnenea mabaya Musa, Mungu aliachia ugonjwa wa mlipuko ambao ulianzia kwake yeye huyo huyo Miriam. Miriam hakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine siku 7, kwa maana kwa kufanya hivyo angewaeneza wengine. Lakini watu hawakuruhusiwa kutoka wala kusafiri ndani na nje ya mji ule. Shughuli zingine zozote hazikuruhusiwa kuendelea mpaka siku 7 zipite. Na ndivyo hivyo hata serikali yetu inavyofanya kutokana na ugonjwa huu wa mlipuko wa virusi vya korona. Lakini ukisoma maandiko matakatifu tena katika kitabu kile cha Mathayo 24 aya 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki ambayo haijawahi kutokea namna yoyote tangu mwanzo wa ulimwengu huu hata sasa. Ni kweli haikijawahi kutokea kitu kinachoitwa korona tangia dunia ianze mpaka hivi sasa. Na kama siku zisingalifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo, kutokana pengine na maumivu ya muda mrefu, pengine kama ilitabiriwa kuwa ni miaka 8, kwamba korona ikae miaka 8, Biblia inasema singesalia mtu, wote tungeangamizwa. Lakini kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya watu wachache ambao wanamwabudu Mungu, wawe ni Waislamu, wawe ni Wabudha, wawe ni Wakristo, kwa ajili ya hao Mungu amefupisha. Biblia inasema na kama siku zisingelifupizwa asingeokoka mtu, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Mimi ni Godfrey Kitoki.